Do you have best friend? Best friend forever.
Yeah.
Mashokoro mageni, mashokoro mageni. Watu wana BFF wao, best friend forever.
Yeah.
Sema neno fulani ambalo linatumikaga sana kwa wanawake, kwa wanawake. Hivi wanaume tunaga yaani mimi nikawa na BFF wangu wa kiume, inawezekana?
No, hiyo
Kwa wanaume.
unajua dunia iliko hiyo. Haya, endelea kusema hivyo.
Mambo ya nini yanaita nini?
Upinde.
Upinde. Tuachane nayo mambo. Bana, kuna new couple ya BFF. Jamani, msinielewe vibaya. New couple ya BFF. New couple.
Wewe naye unaweza kiweti wewe. Haya, kapo inafuata nini hapo?
Nini? New couple BFF. Yaani couple si watu wawili.
BFF
Wanaitwa ni couple.
Sawa, lakini tu unatengeneza mazingira watu waelewe unachotaka kusema.
Mazingira gani? Yaani mimi sitaki nione mazingira gani? Wewe ndo utakunitafuta mimi ubaya. Harmonize bana na Hamisa Mobetto wamekuwa na ukaribu fulani ambao
Sema mimi bana nitainuka ndaondoka bana. Hawa watu wa bongo washanichosha.
kwa nini sasa?
Yaani kuna ukaribu ukiuona unashindwa kuelewa yani umeanzia wapi.
Umeanzia wapi?
Yaani unabaki kufanya oh please I need a break.
Do you have a BFF?
I do.
Harmonize bana, kwanza jana Harmonize alianza kumposti Yolo. Picha ilianzia huko. Yolo keka mguu wake fulani hivi. Hey, mtu sema, alafu akaandika all been looking for.
Yolo sio mtu ni jitu.
Jitu.
Unaona nimepanda hewani.
Umeelewa bana? Alafu posti iliyofuata akamposti tena Yolo, alafu akaandika kibongo bongo labda Uwoya au Mobetto ndio hizi level. Mina Spartan kwa mbali. Alafu Queen Ru, Sanchoka, Posh Queen. Hata kama na wakubali vipi ila anawazidi urefu. Fedha kesi hamfikii kwa sura, ndio sikatai. Inatakiwa siku amuone Mimi Mars ili ajue bongo kuna watu.
Amuone mimi Mars. By the way, Yolo mimi nimemfollow eh. Niliona hizo zote unazozisoma mimi nilikuwa naziona kwa Yolo.
Okay.
Alikuwa na repost kwenye Insta story yake.
Alikuwa na repost.
Hiyo ya watu wengi aliowataja Harmonize. Uweze amini Yolo hajaelewa alichokuwa anakisema.
Hajapost.
Amepost.
Yani hapa kwani hapa.
Alafu sikia yani akawa anataka mtu amtranslate.
Kaona chenga.
Kwa ametaka watu wamtranslate hicho alichokiandika Harmonize.
Mama yangu.
Nusu nimwambie ndugu unasifiwa ndugu yangu.
Unasifiwa kwamba ni mzuri. Alafu akuishia hapo, baadaye Harmonize akaja akaposti posti nyingine. Of course hapa alikuwa amemposti Hamisa Mobetto, afu akaandika meet my best friend. Akamposti picha moja ya Hamisa akiwa kwenye ndege, bonge moja la picha so sexy yani.
Hiyo picha si wewe ndio siku moja ulipost ukaandika imagine wewe ndio ex wa Hamisa.
Kwa kweli yani unafanyaje? Yani ndio ex wake. Kuna mambo mengine, mateso mengine ya ajabu sana.
Mateso bila ya chuki. Ila Harmonize bana anaiweza showbiz. Juzi alikuwa na Rushaina. Akaweka mapicha hayo. Mara washikane mikono kwenye range, mara
Sasa huyu Amon ndo anagonga cheers kabisa na Hamisa Mobetto kweli. Alafu video nyingine akawa ameandika BFF got my video when I'm lit.
kuna shida gani chini?
Ndio maana naacha pombe. Kwa hiyo BFF alimrekodi akiwa
Alafu Hamisa alivyompost akaandikaje?
unajua kwanza iliyofuata tena akaposti wanagonga cheers kidogo, wanagonga gonga viglasi hivi. Sinywi tena kuanzia kesho Monday. BFF tunza siri zangu, nimeongea sana.
Kwa nini muite BFF lakini?
Yani kwa nini wewe BFF lakini? Kwa nini Harmonize unakuwa hivi? Ili weje?
Hamisa umeona na yeye alichokuja kukiposti?
Andika nini Hamisa?
Yeah, Hamisa kwenye hii Meet My Best Friend, yeah, akaja kuandika BFF Hamisa. Alafu kwenye video ya pili alimposti Harmonize ndo amevaa mask hiyo. Akaandika namzuia BFF asilewe jamani, afu akacheka.
Na mzee BFF asilewe jamaa.
Huyu dada ana makusudi huyu.
Sana karawe mwenye kupata dawa mpaka
Hivi nataka niunganishe dots kwa mtu ambaye labda haelewi. Najua wanaelewa ila kuwafanya tu wakumbuke.
lakini nini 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 na tuanze gonge kwa utamu gani tena nipata atakajabuni.
Niache ni nanili. Niache ni connect dots. By the way, kwa mtu ambaye afahamu au unafahamu na kukumbusha tu kwamba Hamisa ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz.
Japo sasa uzazi mwenza wenyewe nao kidogo na mashaka, mara anasema hichi, unajua bado japo sawa.
Unasikia? Rayvanny ana ngoma yake mwenyewe. Hata Diamond mwenyewe ali kama umemchoka tuachie sisi.
Mtoto wa chichi
Tumle mpaka mifupa sisi ndo mafisi.
wakamfupa sisi ndo mafisi.
Si. Kwani Unaweza kuwa fisi.
Nasemaje? Hivi
Hii vita mimi siwezi.
nawaza UBFF ukizidi inakuwaje?
Ah, we sasa una exaggerate.
Ikiwa UBFF ukavuka mpaka utakuwaje? Lakini BFF huyu mwingine si tumeambiwa kwamba ana mtu wake. Yule nani mwenye tajiri kabisa, tajiri kabisa.
Tumeambiwa tunajua. Kelvin anaitwa.
Kevin.
Huyo Kelvin.
Kevi.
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 Kevi, ndugu yako mimi na follow kila mtu. Nimemfollow pia. Kila asubuhi anamposti Hamisa. Alafu kama jana alimpost akaandika morning, afternoon, evening, I love you.
Sasa nawaza mwamba hii
Tag. Long distance relationship.
long distance relationship.
No, mbona huwa ana fly away Hamisa?
Sawa. Kwani ndo muda wote sasa utafurahia wewe?
Kwa hiyo unataka useme sawa sawa karibu?
Sasa ninategemea kwa sababu
Bana na BFF wake huyo.
yes.
Anajifunza Kifaransa siku hizi Hamisa. Asija kaanza kujifunza Kimakonde.
Najaribu kuwaza what if ikatokea.
Au nyama tushazoea. Ikitokea wamedate. Au nyama. Sijui unyama maana yake nini vizuri?
Unyama, yani fresh yani.
Eh? Fresh.
Hii yani unapitisha.
I don't know if it's fresh au
Ni fresh.
Harmonize atakuwa amezidi bwana.
Amezidi vipi? Kwani unakataza kupenda? Ama mtu akataza kupenda?
Bongo.
Kama wamependana it's okay, no problem.
Hivi Hamisa ni wa Bongo Movie? Ni modeling.
Ni model, yeye ni model, anafanya modeling. Kwa hiyo all in all itakuwa ni japokuwa kafanya naye movie kidogo.
Alafu ujue wazazi wenza wa Hamisa wote ni mabigi zake. Huyo Harmonize.
Kule Uswahilini, huku Usafini.
Ai, usafini.
Uswahilini.
Mnaweza nyie. Mnachambua mambo kinaga ubaga, sijui unanielewa.
Kinaga ubaga kwa kweli, yani mambo mengine ni mazito.
Mnaweza sana nyinyi. Mmejipata kiukweli.
Kwa hiyo mambo kama haya yanapokuwa yanatokea, sisi tunasema it's okay, no problem. All in all, waendelee kuwa marafiki wazuri. Harmonize ameshatuonesha Yolo, japokuwa chochote kinaweza katokea kwenye mahusiano.
Hivi Kajala ana ushikaji na Hamisa? Walikuwa nao ndo kipindi kile ilivyotokea sekeseke, sijui akasema yeye Paula sijui nini.
Yeah. Ulishaishaga urafiki wao toka wazinguanage hawajai kuwa. Sasa mimi nawaza what if we baba usitufanyie hivyo, we baba Makonde.
Haja date naye lakini ni rafiki yake jamani.
Ni rafiki yake. Sasa Yolo anajisikiaje?
Yolo, unamwazia Yolo?
Ndugu jamaa na marafiki wanajisikiaje?
Nikitazama milima ya kwetu
Drop comment yako kwenye hii kapo mpya, kapo ya urafiki, BFF, best friend forever.
Kapo
Yaani rafiki yangu wa siku zote. Sasa sijajua hiyo siku zote imeanzia lini, urafiki wao umeanza lini?
si nataka niongee na mimi najua.
Kwa sababu kama umeanza hivi karibuni au umeanza hivi of course kama umeanza hivi karibuni, inakuwaje inakuwa best friend forever?
Forever si mnaamua nyie. Forever ni kwamba tutakosana, tutapatana, but we are there.
Kuna mtu ambaye ndo je, hatujawahi kuona wakiwa karibu sana hawa watu, lakini mbona wanatufanyia hivyo?
Ndo nakwambia Harmonize atakushangaza na mengi. Yaani Harmonize, don't get twisted.
Mwenyewe juzi amesema kwamba unajua hata brother yangu nini muziki wake ulikuwa unasapotiwa na maisha yake, kwa hiyo pengine naye anapita huko brother yake.
Ndo anaanza kutuonyesha maisha yake.
Maybe.
Ni nani sasa hivi ukimwona na ukaribu na Harmonize unaweza ukashangaa? Mimi nahisi Harmonize ni
Maana nimeona hapo karibu na Feza Kessy. Mara Rushain.
ndo nakwambia ni nani ambaye ukimwona utashangaa, maana nahisi watu wote ni marafiki zake.
Mara nani kwa haraka haraka?
Irene Uwoya ni rafiki yake.
Poshi shemeji yake.
Irene Uwoya ni rafiki yake.
I don't know.
Mimi Mazi mshikaji wake najua. Mwingine nani? Nataka nimtaje yule mwenye mzigo afu ametuweka hapa pembeni wote. Kwenye ramani ya Afrika katuweka pembeni. Yule mwanae.
Bwana, drop comment yako. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.